Ukarimu wako ninabarikiwa. Uliyeniumba na kutegemea, sina budi kuzisifu hisani zako kuu, sina budi kuzisifu hisani zako kuu. Nitatoa nini kwanza vyote vyako, upendo wako wadai moyo wa shukrani, upendo wako wadai moyo wa shukrani. Nipewe neema, niwe na uwezo wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako, wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako. Amina.
Amen. Karibu. Okay, asante. Tutaingia Bible study. Kwa hivyo tunamwalika huyu mtumishi ili atuongoze.
Maranatha asifiwe mbinguni. Maranatha tena.
Amina.
Hiyo tutazima. Sawa. Ni masaa mengine mema ambayo Mungu wetu ameweza kutufikishia ya Sabato njema. Ni wangapi wanafurahia Sabato ya leo? Pia nami nashukuru Mungu kwa ajili ya fursa hii ambayo ametupea. Si jambo la kawaida kutufikishia masaa haya, na ningetaka tuweze kuwa na jambo fupi ambalo tungeweza kujadili, na kabla tujaingia katika fundisho la leo, ningetaka tuweze kupata ombi ili tuweze kujifundisha. Tupate ombi, piga magoti. Okay. Tuombe. Mtakatifu na Mungu wetu ishie mahali pa juu mbinguni, ni asante kwa masaa haya ambayo umetufikishia tukiwa mikononi mwako. Umetulinda kwa wiki nzima, umetukirimia neema yako, na Mungu wa neema, tumeona utukufu wako, kwa maana umetulinda katika wiki nzima na mambo yote yamefanikiwa kulingana na mapenzi yako. Tunajua kwamba sisi tumepanda kile ambacho ulikuwa umetutuma tuweze kupanda katika eneo hili, na tunajua kwamba wewe ndiye utakayefanikisha mambo hayo mengine ya kufanya hao watu hiyo mioyo iweze kujua, kutafakari maneno ambayo tumeweza kupanda katika mioyo yao. Kwa wakati huu mimi mtumishi wako mdhaifu nataka kutumika kwa sasa ili ninene maneno yako. Naomba unitumie kama chombo chako cha kazi, na ili ninene yaliyo yako, na ili Mungu wa neema tuweze kuandalika sisi wote kwa pamoja kwa ajili ya ufalme wako unaofanya haraka sana kuja. Nitumie kama chombo chako cha kazi, na nipitie kwa jina la mwanao Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Nilikuwa nataka tuweze kujadili jambo fupi siku ya leo, masaa haya tunatafakari jambo fupi linalozungumzia kuhusu ibada. Tunajua kwamba tuko nyakati za mwisho na vita kuu ambayo itakayokuwa hii ya mwisho ya nyakati za mwisho ni kuhusu ibada. Tuna ibada tofauti tofauti ambazo zinafanyika, na je, Mungu wetu ni wa ajabu sana, kwa maana katika ibada yake sisi huwa tunafikiria tutamwabudu kwa njia gani, bali yeye mwenyewe huwa anatoa utaratibu wa kuabudiwa. Tumewahi tafakari hili jambo, pengine ukawahi lisikia tena, na ningelitaka tuweze kulisikiliza tena tuweze kujua, kulielewa vizuri. Najua jambo likirudiwa mara kwa mara huwa linafanya nini? Linaeleweka vizuri. Kwa hivyo tunapozungumzia kuhusu ibada hatujakosea, kwa maana hilo ndio jambo ambalo tunastahili kuzungumzia nyakati za nini? Za mwisho. Tunajua katika kitabu cha Yohana 4 Maandiko hutuambia ya kwamba Mungu anatafuta watu watakaomwabudu katika nini? Kweli na katika. Kwa hivyo ibada ya Mungu ni lazima iconsist ya kwamba ni ya katika kweli. Siku mwa ibada si ibada. Ibada ni lazima iendeshane na kweli. Na kweli ni nani? Kweli ni Kristo. Kwa hivyo ukweli huo unatokana na nani? Na Kristo. Kwa hivyo ibada ya Mungu ili mfikie Mungu ikiwa na manukato nzuri, ni lazima itokane na vile Kristo ametujulisha tunastahili kumwabudu nani? Kumwabudu Mungu. Tunakumbuka Kaini na Habili katika kitabu cha Mwanzo 4 walipopeleka ibada yao mbele za Mungu. Tunajua hivyo. Ni ya nani ilikataliwa? Kwa nini ilikataliwa? Ibada ya Kaini ilikataliwa kwa sababu hakutoa ibada kwa njia ile inayofanya nini? Inavyostahili. Watu wengine katika madhehebu tofauti huwa wanadhani ya kwamba Kaini alitoa vitu ambavyo vilikuwa vibovu ama ambavyo havikuwa vizuri. Sivyo wengi wanadhania. Watu dhani ya kwamba alitoa vitu vibaya ndivyo vilikataliwa. Lakini Kaini alitoa vitu vizuri vya shamba, lakini si kulingana na vile Mungu alikuwa amepangilia afanye hiyo ibada iwe inaendelea. Tunaposoma katika kitabu cha Waibrania 9 mstari wa 22 nasema nini? Nani atusomea? Waibrania 9 mstari wa 22 nasema nini? Waibrania 9 mstari wa 22 inasema
Inasema hivi, 9:22 Waibrania: na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
ehe, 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 ehe. Kwa hivyo kulingana na utaratibu wa Mungu ulikuwa ya kwamba ni lazima vitu vyote vitolewe, visafishwe kwa nini? Kwa damu. Lakini Kaini alikuwa anajua hilo, lakini yeye hakutoa ibada kulingana na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Alitoa ibada kulingana na mawazo yake, na kwa sababu ya kutoa ibada kulingana na mawazo yake, Mungu akakataa ile ibada. Kwa hivyo tuchunge sana tunapotoa ibada, ni lazima tutoe ibada ambayo inaambatana na nani? Na vile Mungu anavyotaka. Tunaona ya kwamba katika ibada tunapozungumzia kuhusu ibada, ni lazima ujiulishe mambo haya machache kuhusu ibada. Kitu cha kwanza, unamwabudu nani? Si ni kweli? Halo? Katika ibada ni lazima uulize tunamwabudu. Ni lazima kwanza ujiulize ni nani ninayeabudu. Umjue huyu ambaye unayemwabudu na uzijue njia zake za kumwabudu, vile ambavyo ameweza kufanya nini kutoa aweze kuabudiwa. Jambo la pili, unamwabudia wapi? Si ni kweli? Unamwabudia wapi? Jambo la tatu, lazima ujue kwamba unamwabudu lini. Sio mambo ni lazima uangalie. Unamwabudu nani? Unaabudu nani? Unamwabudu wapi? Unamwabudu lini? Na pia unamwabudu vipi? Tunaelewana? Kitu cha kwanza, unamwabudu nani? Kitu cha pili, unamwabudu wapi? Kitu cha tatu, unamwabudu lini? Kitu cha nne, unamwabudu vipi? Si tumeelewa hayo mambo? Kwa hivyo unapo katika ibada ni lazima ujibu hayo mambo. Kwanza, tunapokuja katika mambo ya kumwabudu, ni nani tunayemwabudu? Hilo jambo tumefundishwa sana kuhusu Mungu wa pekee wa kweli kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunajua kwamba ibada ili kubalike mbele za Mungu ni lazima tumwabudu Mungu kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Si ndivyo maandiko inavyosema? Tunamfikia Mungu kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 5 inasema nini?
Timotheo wa kwanza
2 mstari wa 5 inasema nini?
Inasema hivi, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu,
Kwa hivyo tunaona ya kwamba mpatanishi kati yetu na Mungu ni Bwana wetu Yesu nani? Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu ambaye tumefundishwa, sitarudia hiyo mambo ya kufundishwa ya uungu ambayo tumefundishwa. Tumefundishwa sana kuhusu Mungu. Tumefundishwa na tunaelewa. Lakini ili tumfikie Mungu ni lazima tumwabudu kupitia kwa Bwana Yesu Kristo. Hakuna njia nyingine. Hatuwezi sasa tukaenda tukachukua kondoo tukaanza kuchinja ama tukafanya njia nyingine ama kafara zingine, kama na vile tumefundishwa kwamba njia ya kumfikia Mungu ni kupitia kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo ibada zote ni lazima tumwabudu Mungu kwa tabia ya nani? Ya Yesu Kristo, na pia kwa kupitia kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Tunaelewana? Jambo hilo lingine, tunamwabudu wapi? Ninyi tu sisi ni watu ambao tumejifundisha mambo hayo yote na tukayaelewa. Tunamwabudu wapi? Tunaelewa ya kwamba ibada ya Mungu inaweza kuwa mahali popote pale. Si ni kweli? Tunaweza kuwa kwa nyumba, tunaweza kuwa kwa chini ya mti, si ni kweli? Mradi tunamwabudu Mungu wa kweli. Tunaelewana? Tunaona ya kwamba jambo lingine tumesema ni gani? Tunamwabudu lini? Hilo tumejifundisha. Naenda nisema lini nifike mahali nataka tujifundishe. Si tunamwabudu siku ya Sabato? Hiyo tumejifundisha na tukaelewa ya kwamba ibada ya Mungu ni ya siku ya nani? Ya Sabato. Hiyo tumeelewa. Sasa nataka tujiulize tunamwabudu vipi? Hiyo ndio nilikuwa nataka tufike. Ndio nilikuwa nataka tuondokee hayo mengine nikuje ni summary ili tujue kwamba tunamwabudu vipi huyu Mungu wa pekee wa kweli. Katika ibada ya Mungu, mimi ninapoyaangalia mambo ambayo yanahitajika katika ibada ya Mungu, naona mambo manne. Mambo manne ili ibada yako ikubalike mbele za Mungu. Mambo mangapi? Manne ambayo nataka tuweze kuyaangalia siku ya leo. Jambo la kwanza, kitu ambacho ni lazima kiwe katika ibada ni kitu kinaitwa obedience. Obedience. Obedience ni nini? Usipokuwa mtiifu katika ibada. Hebu tusome katika kitabu cha Samueli wa kwanza 15:22 na 23 inasema
Samueli wa kwanza 10 na ngapi?
15:22 na 23 inasema
Inasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Kwa hivyo ibada yako yote ni lazima kwanza uwe
Mtiifu.
Usipokuwa mtiifu mbele za Mungu, hiyo ibada yako yote, hata jambo lolote utakalolifanya ikikataliwa, kwa sababu alitoa kafara lakini hakutii vile Mungu alivyokuwa amefanya nini, amemueleza. Tunaelewana? Kwa hivyo ibada ya kweli ni lazima iwe na
Utiifu.
Utiifu. Hata wana wa Israeli Mungu alikuwa amewaambia hivyo katika kitabu inasema
Kumbukumbu la Torati
10 mstari wa 12 inasema
Kumbukumbu 10 inasema hivi, kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 10:22
10 mstari wa 12
Inasema hivi, na sasa Israeli,
Na sasa Israeli,
Bwana Mungu wako anataka nini kwako?
Bwana Mungu anataka nini kwako?
Ila umche Bwana Mungu wako
Ila umche Bwana Mungu wako
na kwenda katika njia zake zote
na kwenda katika njia zake zote na kumpenda
na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako
na kumtumikia Bwana Mungu wako na kwa moyo wako wote
kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kuzishika amri za Bwana na sheria zake zinazokuamuru leo upate uheri.
Unaona, mpaka Mungu alikuwa ameambia wana wa Israeli jambo lile analotaka kwao, hasa si mambo makubwa sana, ni wao watiifu.
Kwa hivyo ibada ya kweli ya kumtolea Mungu ni lazima uwe mtiifu. Na Yesu akasema ya kwamba hata mbinguni si wote watakaoingia huko isipokuwa wale wanafanya nini?
Mapenzi yake.
Mapenzi ya Mungu. Kuna mtu nilikuwa nauliza mahali, unadhania mapenzi ya Mungu ni gani? Wewe ukiulizwa mapenzi ya Mungu unaweza sema ni gani? Si tumesoma saa hii. Dave, mapenzi ya Mungu unaona kama ni gani?
Yeah. Kumtumikia yeye.
Kumtumikia na kumtii. Kumtii, anasema kutii ni bora kuliko kufanya jambo lingine lolote. Ukitii vile Mungu anavyosema, umefanya mapenzi ya nini? Ya Mungu. Hiyo ndio worship number one, ambalo ni lazima hilo likubalike katika nini? Ibada. Sasa utiifu ni wa namna gani? Kama sasa leo sisi sote tumeanguka, kuanzia mimi, sisi sote tumeanguka katika utiifu wa ibada. Tunajua masaa ya kuanzia, si ni kweli? Tumeanzia pale, tumeanguka. Sasa tutaomba hiyo msamaha. Kwa hivyo tujue kwamba katika ibada lazima tuweze kuwa watii hata kwa yale mambo madogo madogo, si yale makubwa tu. Tunaelewana? Hata yale madogo madogo, si yale makubwa tu. Tusiangalie amri 10 tusahau na haya madogo madogo. Kuchelewa, kuharibu sabato, hata uko nani, kufanya nini nini, mambo kama hayo yote pia ni utiifu ambao unahitajika kufanya nini? Tuweze kuwa watiifu. Tunaweza dhania kakitu ni kadogo, mwishowe kiwe kimlima, si ni kweli? Jambo la pili ambalo tunasema na lazima liweze kuwa katika ibada. Tumeona jambo la kwanza ni obedience. Jambo la pili ni giving. Sasa hii ndio ambayo nimeshindwa sasa katika ibada, kutoa. Si ni kweli? Lakini ni nini unatoa kwanza? Tunaelewana? Ibada ni lazima iwe kuwa na nini? Na utiifu. Na Mungu anasema kuna watu ambao wanakuja mbele zake kama kana kwamba ni watu wake, lakini hawatii vile wanavyo nini? Anavyosema. Na pia kitabu cha Ezekiel, kwanza tusomee hiyo Ezekiel 33 mstari wa 31 hadi 33 inasema nini?
Ezekieli 33.
Mstari wa 31 hadi 33 inasema
Inasema hivi: nao huja kwako kama watu wajavyo,
nao huja kwako kama watu wajavyo,
nao hukaa mbele yako kama watu wangu,
nao hukaa mbele yako kama watu wangu,
nao husikia maneno yako,
nao husikia maneno yako, Wasiyatende.
wasiyatende. Maana kwa vinywa vyao hujifanya kuwa wenye upendo mwingi.
Kwa vinywa vyao pengine wakiimba nyimbo na wakifanya nini, wanajifanya kuwa watu wenye upendo,
Wenye upendo mwingi, lakini mioyo yao inatafuta faida yao,
lakini mioyo yao inatafuta faida.
Faida yao. Na tazama, wewe umekuwa kwao kama wimbo mzuri sana.
Unakuta kila mtu sabato tunahubiriwa, tunahubiriwa, lakini anafanya tu, anaendelea kufanya vile alivyokuwa amezoea kuvaa. Atii Mungu. Amekuwa tu Mungu amemfanya kuwa wimbo. Hiyo Mungu anasema fanya hivi, enda kwa njia hii, yeye anafanya Mungu kuwa wi. Sasa hiyo ibada ni ya bure. Juu sasa nikiwa vile nilifundishwa hata sikushughulika kubadilika. Si next Sabbath hiyo itakuwa ni bure tu nikikuja kutoa ibada, kwa maana ile ya kwanza haikunifanya nini, lakini ingenipigiza hatua katika sabato hii ingine ningekuja nikiwa nimebadilika kidogo, niendelee hivyo hivyo mpaka mwisho. Tunaelewana? Kwa hivyo katika ibada ili ikubalike mbele za Mungu ni lazima iwe na utiifu. Usipotoa kuwa na utiifu, automatically hiyo ibada inakataliwa na Mungu. Jambo la pili tumeona ni giving, lakini ni nini unatoa kwanza? Unaona kama unastahili kutoa nini kwanza?
Unatoa mwili.
Basi. Watu wanadhania ya kwamba Mungu ni mali anataka. Sasa hata ukitoa gari, nyumba hii yote, utuambie umetupea hii nyumba yote, Na utoe kile kitu chako chote ambacho uko nacho. Unadhania Mungu alikutoa mwanaye pekee kwa ajili ya mali yako? Si dunia yote ni yake? Katika kitabu cha Psalms, Zaburi 50 mstari wa 7 inasema nini?
Inasema,
Ehe, hadi 13 inasema,
sikieni enyi watu wangu, nami nitanena. Mimi nitakushuhudia Israeli. Mimi ndimi niliye Mungu, Mungu wako. Nitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako.
Ehe, sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako.
Na kafara zako ziko mbele zangu daima. Sitatoa ng'ombe katika nyumba yako, wala beberu katika mazizi yako. Maana kila hayawani ni wangu, na makundi juu ya milima elfu, na wajua ndege wote wa milima, na wanyama wote wa mashamba ni wangu. Kama ningekuwa na njaa singekuambia.
Hebu sikia, Mungu anasema angekuwa na njaa, unadhani angetuambia? Kwa nini? Vitu vyote ni vyake. Vitu vyote ni vyake. Kwa hivyo kile mtu Mungu anataka kwetu si vitu vyetu. Unajua kuna watu wanaenda wanaiba, aidha unaenda unachukua vitu vya wenyewe unatoa kwa kanisa, ama unaabudu sanamu, hizo vitu unatoa kwa watu, kwa kanisa. Sasa Mungu alikuwa anataka vitu vyako ama wewe? Tunaelewana? Mungu anasema ya kwamba kile anachotaka, by the way, wachani, hili ni jambo la maana sana. Mungu anasema anapenda watu ambao wanatoa kafara za kurudisha shukrani. Hebu soma mstari wa 23 inasema.
Inasema hivi. 14. Inasema hivi. Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru.
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru.
Mtimizie aliye juu nadhiri zako. Inasema atoe dhabihu za kushukuru
Atoae dhabihu za kushukuru,
ndiye anayenitukuza.
Huyo ndiye anayemtukuza nani?
Mungu.
Sasa shida inakuja hapa. Hizi dhabihu za kushukuru, unashukuru kwa nini? Tunaelewana? Na nini naweza kushukuru nacho ambacho Mungu anaweza kufurahia? For example, mtu akufe kwa ajili yako. Si mtu anakufa kwa ajili yako? Kama nani alikufa kwa ajili yetu? Sasa unaweza shukuru Yesu aje? 10,000. Eh? Umtolee 20,000 mwambie nashukuru Yesu ulikufa kwa ajili yangu, ama hata nimetoa mali zangu zote kwa sababu wewe ulikufa kwa ajili ya, sio? Na hiyo ni madharau. Tunaelewana? Maandiko yanasema ya kwamba hata Mungu atakujia mara ya pili, Yesu atarudi kwa sababu ya wale wamefanya nini? Upatanisho na yeye kwa njia ya kafara. Wale wametoa hiyo kafara ya nini? Ya kupatanishwa kati yake na wao. Katika kitabu hiyo hiyo mstari wa 5 inasema nini? Ehe.
Inasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu,
Nikusanyieni wacha Mungu wangu
waliofanya agano nami kwa dhabihu,
waliofanya agano nami kwa dhabihu.
kwa dhabihu, Na mbingu zitatangaza haki yake.
Ehe. Hebu sikiza, Mungu atasema ya kwamba nikusanyieni watakatifu wangu ambao tumefanya upatanisho nao kwa njia nini? Ya dhabihu. Sasa ni dhabihu gani? Tunaona Mungu alitoa dhabihu, ni lazima kuweza kuwa na kutoa, kujitoa, si ni kweli? Mungu alitoa mwanawe wa pekee, na sisi ili tuweze kujitoa tukiwa wa kwanza. Kabla hujatoa vitu vyako wewe kwanza ujitoe. Katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza inasema, Warumi 12 mstari wa kwanza inasema,
Inasema hivi, basi ndugu zangu,
Basi ndugu zangu,
nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
itoeni miili yenu iwe dhabihu
iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu,
takatifu ya kumpendeza.
Ya kumpendeza Mungu.
Kwa hivyo kitu cha kwanza cha kutolea Mungu ni nini? Ni mimi nijitoe. Kama mtu akijitoa, kwa sababu kama sasa venye tumejitoa, tukiona kuna mahali pameenda vibaya, si tulijitoa? Alafu tuone tuko na pesa kwa banki, unadhania hiyo pesa ingekaa huko na mambo inaharibika na tulijitoa, iharibike tukiwa hapa na tuko na pesa?
Tutatoa hata hiyo fedha. Ni nini kimeanza kwanza?
Ni sisi kujitoa.
Ni sisi kwa maana naweza toa fedha zangu, lakini niwe na huko niende na huko niseme hata sitakuwa hapo, lakini ni fedha nilitoa. Hiyo Mungu hataki. Anataka sisi tujitoe sisi wenyewe. Sisi wenyewe tukijitoa, mambo haya mengine yatatufuata. Unajua kwa kila jambo kuna kitu kinaanzanga, na kikianza hii ingine inafuata. Suleiman tunaonaga maandiko yanasema kwamba aliulizwa anataka nini katika vitu vitatu. Aliposema hekima, hii haya mengine si alifuata. Kuna kitu unaweza anza nacho kifanye mambo haya mengine yafuate. Na kuna kitu unaweza kosea uanze nacho ujikute ya kwamba haya mengine hayakufuata. Kwa hivyo katika ibada ya kumtolea Mungu, unapokuwa mtiifu unajitoa pia. Unajitoa, na unapojitoa mambo haya mengine yanafuata. Kwa hivyo haya mambo mawili, kitu cha kwanza ni lazima yawepo katika ibada. Na usipokuwa na hayo mawili, kusema ukweli, ibada yako haitakubali. Haya mengine yote, kuimba, kuomba, hayatakubalika. Rule number 1 ni hiyo mbili. Kufanya nini? Kumtii. Jambo la pili, kujitoa. Alafu sasa tuje jambo la tatu ambalo ni sasa kumwimbia. Tunapozungumza katika uimbaji, tunakuta katika uimbaji kuna ibada, kuna uimbaji ule Mungu ambao anataka, ama vile watu wa Mungu walivyokuwa wanamwabudu Mungu katika uimbaji. Sasa hivi tuko katika kipindi ambacho watu wanapenda mambo ya kucheza katika kanisa. Lakini katika ibada tunaona Mungu hakuwa anafanyiwa nini? Anachezewa. Si ni kweli? Kulingana na ibada, hata nitakupea example mbili tu katika hiyo sehemu. Maandiko inasema ya kwamba tunapomwabudu Mungu katika ibada ya uimbaji, tumwabudu kwa nini? Kwa roho na kwa akili. Si ni kweli? Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa ngapi? 15. Hebu tusome tusikie inasema nini.
Wakorintho wa kwanza
14 mstari wa 15 inasema
15. Inasema hivi. Inasema hivi. Imekuwaje? Basi nitaomba kwa roho.
Itakuwaje basi nitaomba kwa roho?
Tena nitaomba kwa akili pia.
Nitaimba kwa roho pia nitaomba kwa endelea.
Inasema hivi. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho.
Nitaomba kwa roho.
Tena nitaomba kwa akili pia.
Pia nitaomba kwa akili pia.
Mtaimba kwa roho.
Nitaimba kwa roho.
Tena nitaimba kwa akili pia.
Nitaimba kwa akili pia. Sasa kuimba kwa roho ni kufanya nini? Kuimba kwa roho ni kufanya nini? Unajua sasa roho, hilo jambo linachanganyanga watu. Katika maandiko mambo mingi yamezungumziwa kama symbols. Si ni kweli? Mambo mingi katika maandiko ina, na kwa mfano niliuliza mtu, tunaposema mtu amezaliwa kwa roho, si Yesu alisema kwamba mtu lazima azaliwe kwa maji na kwa roho, si ni kweli? Sasa kuzaliwa kwa roho ni nini? Tukielewa kuzaliwa kwa roho ni kufanya nini, tutaelewa kumwimbia kwa roho ni kufanya tumeelewana? Kwanza tuangalie kuzaliwa kwa roho ni kufanya nini. Katika kitabu cha Wagalatia 4 mstari wa 29 inasema nini? Kwanza soma 23 alafu soma 20. Inasema soma 29 alafu 23 inasema
Inasema hivi. Lakini kama vile siku zile yule aliyezaliwa kwa mwili,
kama siku zile yule aliyezaliwa kwa mwili
alivyomuudhi yule aliyezaliwa kwa roho,
alivyomuudhi yule aliyezaliwa kwa Huyo ni nani na nani?
ni kwa roho.
Ismaeli na nani? Na Isaka. Isaka alikuwa amezaliwa kwa Na Ismaili alikuwa amezaliwa kwa Haya, 23 inasema,
roho. mwili.
Wacha nimalize. Inasema hivi: Lakini kama vile siku zile yule aliyezaliwa kwa mwili alivyomuudhi yule aliyezaliwa kwa roho, ndivyo ilivyo na sasa. Inasema 23, inasema, lakini yule wa mjakazi,
Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili,
alizaliwa kwa mwili, yule muungwana kwa ahadi.
Kwa hivyo Isaka kwa kuzaliwa kwa ahadi, ndiposa anaambiwa kwamba alizaliwa kwa kwa sababu alikuwa wa nini?
roho, Wa ahadi.
Na ahadi inatokana na nini? Na neno la nani? Pia nasi tunaambiwa kwamba tumezaliwa kupitia kwa neno la nani? Katika kitabu cha Yakobo 1:18 inasema,
Yakobo 1 18.
18 inasema
Maandiko matakatifu yanasema, kwa kupenda kwake mwenyewe,
Kwa kupenda kwake mwenyewe
alituzaa sisi kwa neno la kweli,
alituzaa sisi kwa nini?
Kwa neno la kweli.
Kwa hivyo tunapozaliwa kwa neno la Mungu, tunakuwa watu wa nini? Tunakuwa watu wa kiroho. Kwa maana tumezaliwa kwa neno la nani? Kwa hivyo tunapomwimbia Mungu katika hali ya kiroho, tunamwimbia aje? Katika hali ya kiroho tunapomwimbia kwa roho, si tumeambiwa kuzaliwa kwa roho ni nini? Ni kupitia kwa neno la nani? Kwa hivyo nyimbo zako, wimbo ambao unaoimba ni lazima uambatane na neno la nani? Usikuje na maneno yako kutunga maneno yako, unaanza kumwimbia Mungu kwa maneno yako ambayo hayaambatani na neno lake. Kila kitu ambacho unamwimbia, unatoa, unapelekea Mungu, lazima kiambatane na neno la nani? Si anasema katika kitabu cha Isaia 8 mstari wa 20 ya kwamba ni lazima waende kwa sheria
na ushuhuda.
Ikiwa wasemi sawasawa na neno hii kwao hapana nini?
Pana asubuhi.
Basi katika ibada yote usiende kutunga mambo yako kutoka na huko, ni lazima yote yatoke kwa neno la nani? La Mungu. Kwa maana ibada za Mungu zinatolewa vile yeye anataka, si vile wewe unafanya nini? Unataka. Tunaelewana? Kwa hivyo unapoambiwa kumwimbia Mungu kwa roho, ujue kwamba ni lazima maneno yako yaambatane na pia utumie akili, si kwenda kwa Mungu tu kumwimbia hivi kana kwamba yeye si mfalme mkuu. Naonanga saa hii hata ukiitwa hapa kwa chief akiwa na mkutano, watu wanafanyanga nyimbo nzuri ambazo zinakubali na Mungu. Je, unakuta kama huyu jamaa, kuna jamaa hata niliona ameitwa na polisi, sitamtaja jina, anaitwa, ama nimtaje, anaitwa Ebaraba. Hata niliona inajulikana, hata ilikuwa kwa magazeti. Anaimba nyimbo ati ni za Kristo, lakini unakuta wanaimba hata bila nguo. Ati ni za Kristo. Sasa hiyo si unaona hiyo ni kudhalilisha Mungu? Tunaelewana? Sasa nyimbo ni lazima ziweze kuwa zinaambatana na yaani uimbe kwa akili. Katika kitabu cha Psalms, Zaburi 47 mstari wa 7 inasema nini?
Inasema hivi. Inasema, maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Maana Bwana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Imbeni kwa akili.
Tuimbe kwa nini?
Kwa akili.
Kwa hiyo tunapomwabudu Mungu lazima tumwimbie
kwa akili.
Kwa akili. Ikiwa unaenda kwa Ruto saa hii, lazima uimbe wimbo ambao unamwimbia jambo ambalo linaeleweka. Kuna message unataka kupa. Pia kwa Mungu, jua kwamba ni Mungu mkuu, lazima upasi message fulani ambayo unataka, pengine ni ombi ama ni kumwabudu kwa kumsifu. Tunaelewana? Na sifa ambayo inakubalika. Nakumbuka ile rule namba ngapi? 1 and 2. Kitu cha kwanza, uwe obedient. Kitu cha pili, uwe nini? Uwe nini? Uwe umejitoa. Umejitoa ili ikubalike. Uimbaje, nyimbo zako hazitakubalika ama sifa zako hazitakubalika ikiwa haya mawili hujafanya. Ikiwa hujatimiza haya mawili, Hii ya tatu haitakubalika. Lazima haya mawili ya kwanza uwe umefanya nini? Katika kumwabudu Mungu tumeona ni lazima uweze kumwabudu kwa akili. By the way, mimi nimewahi tafuta kwa Biblia yote mahali watu wameambiwa na Mungu wamwabudu kwa mwili, sijawahi pata. Mmewahi pata? Mimi nimewahi pata umwabudu kwa kinywa chako na umwabudu kwa akili, lakini sijawahi ona mahali umeambiwa umwabudu kwa mwili. Sijawahi. Najua mtu ako na hiyo fungu anipee, mimi sijawahi ona.
Ikikuja kwa mwili inaambatana na mambo ya kimwili,
Sasa ikishikana na mwili hiyo ni mambo ya kinini?
style ya kimwili.
Ya kimwili.
Inapoteana.
Sasa mimi nastahili kumwabudu Mungu kwa njia gani ama nikiwa ni hali gani? Nitasoma tu mifano miwili. Mifano miwili tu. Katika kitabu cha ni Second Chronicle 5 mstari wa 12 nasema
Hii tano. Tano ngapi?
12 nasema
Mambo ya Nyakati 5:12. Hii inasema tena Walawi waimbaji
Tena Walawi waimbaji
wote pia, yani Asafu na Hemani.
Hao ni waimbaji ambao Mungu alikuwa amepanga katika wana wa Israeli ambao walikuwa na mwabudu. Na walikuwa waimbaji wengi. Maandiko yanasemanga ni kama 4,000. Si ni kweli?
Naam.
Na walikuwa na muabudu Mungu. Sasa alikuwa mpangilio wao vile walikuwa wanamwabudu Mungu katika ibada. Na tunaonyeshwa katika maandiko vile walivyokuwa na muabudu Mungu. Inasema
Tena Walawi waimbaji wote pia, yani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi towazi, matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja na makuhani 120 wakipiga panda.
wenye Wakiwa wamefanya nini?
Wamesimama.
Walikuwa wanarukaruka.
Walikuwa wamesimama.
Walikuwa wanacheza cheza.
Wamesimama. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikilizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana.
Katika ibada ni lazima kitu cha kwanza, na hiyo tutajifunza, harmony ya voices. Unajua ni kwa nini Mungu aliweka voices nne na akatupea katika dunia? Ili tuweze kumwabudu kwa hizo four voices, na hakuna mtu ambaye hana voice. Pengine wewe uko na ya bass, mwingine ako na soprano. Na ni kwa nini watu ati tukiambiwa saa hii kesho ama kesho kutwa tutaenda kwa president, utajikuta hey, tusiunganishe tufanye mazoezi ya nyimbo, na tunaketi tunasimama vizuri, tunaweza kufanya mazoezi ya nyimbo. Wewe usita unaimba tena, basi tunatafuta hata mwalimu mzuri ili tusiende kujiaibisha mbele ya nani. Hatuwezi tukaenda hapo kila mtu anaimba sauti yake. Umewahi unasikia, umewahi ati kila mtu anaimba vile anataka? Mnafanya vizuri, mnajipanga sauti vizuri. Hata nyimbo hizi za Kristo, nyimbo hizi za Kristo, unakuta tunastahili kuimba kwa sauti nzuri, na harmony inakuwa harmonized pale na keyboard vizuri. Hata utukufu wa Mungu kweli unashuka kwa ajili ya nini? Na kumwabudu Mungu kwa njia nzuri. Lakini sasa unakuta yani sasa tunapiga makelele mpaka inashindikana kweli hawa ni nini? Na tungekuwa na muda pengine, by the way, tunastahili hata kuwa na wakati wa kujifundisha hizi nyimbo za Kristo vizuri, watu wawe wanaimba vizuri, watu tunamwabudu Mungu kwa njia juu ni ibada inarudishwa vile inavyostahili, si kuimba tu kila mtu anaimba kwa sauti yake. Unakuta inagongana, hata watu wanashindwa ni nini hiyo inaimba. Tunaelewana? Tunakuta tukiambiwa kesho twende kwa Ruto, hata tuambiwe ni namba fulani ya kile hizo nyimbo za Kristo tunastahili twende tukaimbe huko, utakuta tunafanya mazoezi. Huyu anatoa soprano ama alto, mimi natoa tena hapa bass. Tunaelewana? Tunaanza hiyo wimbo, unakuta hiyo wimbo imepangwa vizuri, imepangwa vizuri. Tunaona hawa walikuwa na harmonize vyombo vile walikuwa wanapiga.
Niliwaambia hao, kuna wakati tuliongea na wao nikawaambia wakiniletea drum kwa Biblia. Mimi sijawahi ona drum kwa Biblia. Ni nani amewahi ona? Mwangi, umeiona? Drum umeiona kwa Biblia?
Sauti nimeiona, lakini drum najua haipo.
Drum iko?
Watoto kwa nyumba
Hapana, hakuna drum kwa Biblia.
Kujifunza leo.
Hata ukitafuta hiyo kwa Biblia yote hakuna drum. Eh?
Wakati walitoka Misri,
Ukisoma hiyo kwa Kiingereza hiyo inaitwa kahembe. Hiyo inaitwa kahembe kwa Kikuyu. Kwa Kiingereza inaitwa tambourine ama timbrel. Timbrel ukienda kwa dictionary inakwambia ni kakitu karound kamewekwa pande hii ngozi ya hiyo kama ya nini, lakini iko na hii bottle top ambayo imewekwa imezungushwa hivi, kanapigwa hivi na rhythmically. Unaona? Mwenda kwa jeshi la wokovu kanachezwa hivi rhythm. By the way, mimi nimefanya study ya hizo vitu vyote kwa Biblia, instrument zote kwa Biblia, nikazinakili hivi, nikaenda kwa dictionary nikitafuta kila kitu kinapigwa aje, nikakuta hakuna kitu hata moja ya kupigwa dudududu ama nini, ni rhythmically hivi. Rhythm. Kitu ambacho kina hakuna utaratibu. Sio kuna, for example, hata hiyo watu wanasemanga Daudi alicheza mpaka nini? Ati zikaanguka, na hakuna kitu kama hicho kwa Biblia. Ukienda kwa maandiko unakuta walikuwa na tarumbeta. Hebu cheza na tarumbeta nione. Chukua tarumbeta sasa hivi uanze kucheza nayo. Na hata utaicheza aje?
Ni ya kupuliza.
Hiyo hebu sasa cheza na tarumbeta. Si unaona?
Ukatike.
Nikagundua siri moja watu hawajawahi jua. Unapoenda kwa dictionary useme neno dance, dancing ni kusema nini? Inasema ni any rhythmic, any movement. Hata kufanya hivi mikono watu wanakuwa wanafanyanga kulingana na maandiko, kulingana na nini, hiyo ni rhythmic, hiyo ni kumove, una move, any rhythm. Hata nikimove hivi pole pole hivi, hata nifanye hivi, I'm dancing. Tunaelewana? Na unaposema mtu alidansi kwa nguvu zake zote, mtu udansi kwa nguvu. Sasa hii nikikuwekea pale ile keyboard, niweke du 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 du, utadansi hivyo. Unaona? Nikikuwekea du du du, utadansi hivyo. Na ukidansi hivyo, unadansi kwa nguvu yako yote kwa sababu ni ya ile kitu inakupea nguvu. Tunaelewana? Sasa wadansi ile dansi ambayo Daudi aliambiwa alidansi kwa nguvu zao zote, ili hali walikuwa wanapiga tarumbeta. Hata wewe jiambie walidansi dansi gani? Lakini wanaambiwa walidansi kwa nguvu zao zote. Kwa kile walikuwa kinawapea nguvu na ni tarumbeta.
Tarumbeta.
Sasa wewe hata dansi na tarumbeta kwa nguvu zako zote, nione utadansi aje. Automatically kwa akili zako inakwambia kumbe hata pengine ilikuwa ni move tu hivyo, alikuwa na move. Tunaelewana? Lakini kwa sababu juu hata kwa akili zako weka tarumbeta kwa nguvu zako zote.
Okay. Kuna hii Biblia, translation ya Biblia inakuwa tofauti. Sababu hata nilipokuwa nikitafuta kitabu cha Waamuzi 5:23 kwa Biblia Kalenjin inasema kwamba sitaki nisikie nyinyi sauti za drama, yaani kwa lugha ya Kalenjin suguti, sitaki nisikie hiyo suguti, sasa ni drama. Lakini hapa imesema kwamba sitaki kusikiliza muziki kwa vinubi vyenu. Sasa naona translation ikikuja kwa Kalenjin inakuja drama hiyo yenye umeongea sasa. Sasa translation inaleta shida.
Exactly. Na hata unajua sasa utarudi kwa Kiingereza iki nini? Na ukienda kwa Kiingereza hakuna drum.
Hakuna.
Utakuta ni tambourine. Hiyo kakitu inaitwa Kikuyu kahembe. Kwa kinini tambourine. Ama hiyo rhythmic, inapigwa rhythmic. Hata wamama ndio wanapiganga sana ukienda kwa jeshi la wokovu. Si ndio unajua hiyo? Wanapiganga hivyo. Inaitwa nini? Wanapiganga rhythmic kwa mpangilio. Hata hiyo ukitaka kupiga iko sawa. Sawa? Sasa tunaona ya kwamba hao watu wakaharmonize sauti za na vinanda vyao walikuwa na harmonize, wanakuwa kama mtu mmoja.
Mtu mmoja.
Si kila kitu kiko juu chini za huyo. Hapana. Ni wimbo inapangwa vizuri, hata mbingu utukufu wa Mungu unafanya nini? Unashuka. Unaposoma hiyo yote tunaambiwa kwamba utukufu wa Mungu ulishuka kwa ajili ya kuimba kwa ajili ya njia iliyo nzuri. Jambo la pili la kukuonyesha kwamba hatustahili kurukaruka tukimwimbia Mungu ni katika wimbo wa mwisho wa ushindi. Wewe unadhania tunaposhinda wimbo, tunaposhinda shida za dunia, unadhania tunastahili kucheza aje? Ikiwa kuna kucheza, unadhania tunastahili kucheza aje? Tumeshinda.
Na ndugu tutashangilia na ndugu.
Eh? Tutacheza mpaka basi.
Hiyo mavazi ikitaka.
Sasa ing'oke yote, itokane yote sasa. Lakini sasa tusikie watu watakaoshinda watamwimbia Mungu vipi. Katika kitabu cha Ufunuo 15, Ufunuo 15, anza mstari wa ngapi? Wa kwanza hadi 4. Inasema
Inasema hivi: Kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho, maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia.
Kisha
Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama na sanamu yake na kuhesabu jina lake, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo
Hao ni washindi ambao wameshinda kutoka katika dunia.
Katika dunia.
Sasa wanastahili kuwa na furaha kubwa na wanastahili kumwabudu Mungu kwa njia ile. Sasa ikiwa walikuwa na mwabudu kwa kucheza, wacheze zaidi, si ni kweli? Ehe, endelea.
Wenye vinubi vya Mungu,
Lakini walikuwa na vinubi
nao vinubi vya Mungu, nao waimba wimbo wa Musa,
Mungu, Walikuwa wanaimba wimbo wa nini?
Wa Musa, mtumwa wa Mungu, na wimbo wa Mwana-Kondoo wakisema.
Kuna mahali umeruka hapo juu, rudia tena. Walikuwa wamesimama.
Na inasema hivi: walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo.
Walikuwa wamefanya nini? Wamesimama au wanacheza?
Wamesimama.
Walikuwa wanarukaruka ama walikuwa wamesimama?
Walikuwa wamesimama.
Na hiyo ni wimbo gani?
Wimbo wa Musa.
Wimbo mpya.
Wimbo mpya. Lakini walikuwa wamesimama wakiwa na vinubi na nini? Ile harmony ndio Mungu anataka, ile voices. Mungu hataki kuona ndio mchezo ile maneno unamwambia ndio hiyo ndio inamfurahisha. Unaweza cheza lakini mtukane. Tumeelewana? Lakini na ile maneno unatoa hiyo ndio iko na maana. Zaidi kutoa wimbo hapa nianze kuimba, tutoe wimbo hapa tu tukiwa na mtu fulani tuimbe wimbo ambao uko na harmony nzuri, tunapigiwa wimbo pale, hata unasikia aje? Unasikia roho imefanya nini? Na tukianza hivi hata wengine watara. Tunaelewana? By the way, wacheni niwaambie, tumemfanya Mungu wetu kuwa Mungu ambaye si wa order. Na hakuna Mungu ambaye ni wa order kama Mungu wa mbinguni. Ukienda kwa jeshi la serikali unakuta kuna order. Hata president akipita hivi, hata akiangusha, hata asikie kujikuna kuna, hawezi akafanya nini? Anasimama hivi, president apite, hata afanye, hawezi akafanya ni kitu. Ati sasa kwa Mungu ndio anaona yeye. Serikali ya Mungu ndio haina order. Hiyo tu ni venye tunataka. Kwa ukitaka kwenda hii ni sawa, ukitaka kwenda hii ni sawa, ukitaka kufanya hivi ni sawa. Kweli Mungu, huyo ni Mungu wa Biblia kweli? Kwa hivyo tunapomrudia Mungu wa kweli, tujue ni lazima turudishe ibada ya kweli. Ile Mungu katika order. Niliwaambia kuna Mungu ambaye ako na order kama wetu. Na ukitaka kujua kwa nini hakukubali mti uwe unapanda leo unakuwa kesho, kesho unakuta ni kubwa, inamea hata ingine miaka. Kwa nini hakuwa anaumba asimame siku moja hivi, siku ya kwanza aseme kila kitu kiumbike, miti, vitu vyote, hata wanadamu waumbike, kila kitu? Singe angekuwa mtu angetuonyesha confusion. Lakini alikuwa anaanza asubuhi kufika jioni, na yeye ni kulala, anaacha, anaenda.
Kesho yake anaanza tena mahali aliachia, ikifika jioni anaachia. Kwa nini? God of order. Anasema hata kanisa lake ni lazima liweze kuwa na utaratibu. Taratibu. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 33 inasema,
Wakorintho wa kwanza 14
mstari wa 33 inasema,
inasema hivi: Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko,
Mungu si Mungu wa machafuko,
bali wa amani. Vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu.
Katika makanisa yote ya nini?
Ya watakatifu.
Katika makanisa ya watakatifu. Sisi ni watakatifu. Ikiwa sisi ni watakatifu, katika kanisa la watakatifu wote inastahili order ama mpangilio. Tunaelewana wana wa Mungu? Si machafuko, confusion, ati confusion, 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 hapana. Mungu ni Mungu wao. Mstari wa 40 inasema,
Inasema hivi: Lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu.
Mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu.
Utaratibu.
Katika ibada, katika kumwimbia Mungu, tumwimbie Mungu kwa ibada, kwa utaratibu.
Kwa utaratibu.
Katika maombi tumuombe Mungu katika utaratibu.
Utaratibu.
Katika utaratibu. Tunaelewana? Ili maombi yetu tusije tukashinda hapa siku nzima, lakini baadaye ni laana tutapata. Tusije tukashinda hapa siku nzima, lakini baadaye ibada yetu haikukubalika mbele za nani? Za Mungu. Kuna kitu kibaya kama hicho, kama ya Kaini. Unajua pengine hatujui walishinda siku masaa ngapi hapo, lakini baada ya Kaini kutoa yake na kuweka kuyaleta pamoja, ikiwa inachoma, alichoma aje? Unadhani kuchoma kitu green ni rahisi hivyo? Ikiwa ilikuwa inachoma, si alifanya kazi kubwa sana. Baada ya kumaliza anaambiwa, wewe ungefanya vizuri ningechukua yako, lakini sasa sikupokea. Na imefanya kazi yote umefanya. Kwa sababu kufanya nini? Na by the way, huyo Daudi watu wanasemanga pia na yeye tujifundishe kwake ama tumfuate. Nani alisema Daudi ndiye kielelezo chetu? Akifanya hivi tunafanya. Nikuonyeshe jambo Daudi alifanya mbaya ambalo hata yeye mwenyewe aligundua amefanya kinyume na Mungu. Unaposoma katika kitabu cha ni Chronicle, ni second ama ni first 13. Tunaona alipanga jeshi, alipanga wanajeshi waende wakachukua sanduku la nani? La agano. Lakini wakaenda wakatengeneza ng'ombe mzuri ambaye anaweza, na gari la ng'ombe nzuri ambalo linaweza beba nini? Lile sanduku. Na wakaenda hiyo wakachukua wakiwa na Uza, wakawekelea. Kwa nini? Mungu hakuwauliza wakifanya hivyo. Wakati walichukua hivi hakuwauliza. Lakini walipofika pale mbele na huko wakiendelea karibu kufika, Uza akafanya nini? Mungu akaona sasa hawa nisipowafunza hawataelewa, hawatanielewa. Uza ndiposa akagongwa akafanya nini? Akaanguka. Daudi ndiposa alirudisha mawazo yake akasema, woi, tumefanya makosa. Aliwaita tena akawaambia, tumejua tumekosea. Kwa nini? Kulingana na maandiko na kulingana na utaratibu wa Mungu, sisi tunastahili kuchukua nini? Sanduku. Ni nani anastahili kuchukua? Ni Walawi. Na tena inastahili kubebwa na nini?
Na ng'ombe.
Inastahili kubebwa na mabega. Kwa hivyo turudie ita Walawi wapange, sisi tutawasupport wenye watapanga vile watabeba. Sisi ndivyo sasa utaratibu ukarudi. Sasa mwenye tungesema Daudi alifanya na sisi tufanye, si tungekosea? Hata hiyo uimbaji Mungu anasema kuna watu wanamuimbia kama vile wanajifanyishia mambo kama vile Daudi. Ni Amosi 6 mstari wa 5 inasema 6 mstari wa 5 inasema,
Amosi 6 mstari wake ni wa 5 inasema hivi: Nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi,
Nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi
pamoja na sauti ya vinanda, na kujifanyia vinanda vya namna nyingi, kama vile Daudi.
Kwa hivyo tunaweza fanya kama Daudi tukute pia tunakosea.
Tunakosea. Kwa hivyo Mungu wetu anapenda utaratibu katika ibada. Na tunaona utaratibu wa kwanza ni lazima mtii venye amesema. Ikiwa ametoa utaratibu wake ni njia ni hii, hiyo ndio utafuata. Ukifuata nyingine, hiyo ibada ni ya nani? Ni yako, si ni kweli? Na tunaona Kaini kwa kufanya hivyo, maandiko yanasema kwamba Kaini ni wa nani? Ni wa yule mwovu, si ni kweli? Kwa hivyo automatically hiyo ibada inaenda kwa shetani kwa njia fupi. Unapotoa Mungu ibada isivyo sivyo, hiyo ibada imwendee Mungu, inamwendea yule ambaye kwa kinyume cha nani? Cha Mungu. Kwa hivyo ni vizuri kutoa ibada ambayo Mungu itakubalika mbele za Mungu. Jambo la nne ambalo naona ni vizuri tuweze kulizungumzia ni kuhusu maombi. Tumesoma katika kitabu hicho cha Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 15, tukaona ya kwamba maombi yetu ya tuweze kuomba kwa akili pia. Kuna watu nawakutaka wengine wanaenda wanaomba Mungu wakiwa kwa usingizi, wakiwa wamelala, atasema amen asubuhi. Huyo mtu alikuwa anaomba kwa akili kweli? Ati Mungu Baba, tumekuja mbele zako. Analala. Kesho ndio ataamua hiyo amen. Hata hajui nini alikuwa anafanya nini? Juu alilala akio. Mungu hataki hivyo. Ni lazima uwe na wakati wa kuomba. Ni wakati uwe na nafasi ya kuomba. Hata Yesu tunaona ya kwamba alipokuwa anaamka asubuhi, maandiko hutuambia kwamba alikuwa anaamka anaenda bustani, anaenda mbali. Si ni kweli? Anaondoka. Hii nini? Macho yake iwe imeamka, kila akili zake ziwe zimeamka, kila kitu. Anapoenda mbele za Mungu ajue ni nini anataka kupresent mbele za nani. Sasa wengine wanaamka tu asubuhi na mausingizi haya, anaanza kusema vitu hata yeye mwenyewe akijirekodi atacheka. Jipe time. Amka, jipe time, akili zako zirudi nini? Normal. Nini kinastahili katika maombi ambayo yanayokubalika? Maombi ambayo yanayokubalika. Maombi ambayo yanayokubalika, tunaona ya kwamba ni lazima kitu cha kwanza uweze kutumia ruli zile ambazo tulisoma pale juu. Uwe mcha Mungu. Kitu cha kwanza uwe mcha Mungu. Si unapokuwa mcha Mungu ni lazima uwe obey na umejitoa kwa nani? Katika kitabu cha Yohana 9 mstari wa 31 inasema, ni 31 inasema Yohana 9, kwa maombi ambayo yanayokubalika inasema Ehe.
Inasema hivi 9:31 Yohana, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi,
Ehe. Ehe. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye Ehe.
wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu
Bali mtu akiwa ni mcha Mungu
na kuyafanya mapenzi yake,
na uyafanya mapenzi yake, Mungu humsikia nani?
humsikia huyo, Humsikia huyo.
Kwa hivyo ikiwa wewe unafanya mapenzi ya Mungu na wewe ni mcha Mungu, Mungu unasikia maombi ya nani?
Maombi yako.
Na ikiwa wewe si umsikii, ikiwa wewe unisikilizi, naweza kukufanyia venye unataka. Sasa mimi nitajifanya sikusikilizi. Si ni kweli? Mtu mwingine ambaye maombi yake haiwezi kaenda mbinguni, katika kitabu cha Mithali 28 mstari wa 9 inasema
Mithali
Ehe.
28:9 inasema hivi, yeye aligeuzaye sikio lake alisikie sheria, hata sala yake ni chukizo.
Ehe. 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 Eh. Yule aligeuzaye sikio lake. Unajua kuna nini tulikuwa tunapewa mfano, tunaambiwa kuna mtu alikuwa na ngadamia. Si unajua ngadamia? Makadamia. Si unayajua? Eh? Hiyo makadamia alikuwa anavunja, anakuta iko na nini? Na mdudu ndani. Eh? Anavunja ingine, anakuta iko na nini?
Iko na mdudu hapo ndani. Sasa akaona nini kinamuonyesha hii ngandamia yote iko na mdudu, na ilikuwa usiku. Unaona kama ni nini inamuonyesha? Si hiyo taa alikuwa amewasha? Akaona aizime sasa, juu itamharibia ngandamia zote ambazo alikuwa amefanya nini? Unaona kama alikula nini? Alikula wale wadudu, kwa sababu kile kilikuwa kinamuonyesha kwamba wadudu amefanya nini? Pia kuna watu wengine wao wanapenda kumuomba Mungu sana, lakini maandiko yanayowaonyesha makosa yao hawataki. Hata neno la Mungu linapozungumzwa halitaki kujisikiliza, lakini hupenda sana kuomba Mungu amsaidie. Unadhania atasikia? Aya, Mithali 28 mstari wa 9 inasema,
Inasema, yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo.
Hata sala yake ni
Ni chukizo.
Kwa hivyo sala ya mtu ambaye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni nini? Ni chukizo. Kwa hivyo tunasoma ya kwamba katika maombi ambayo yanayo njia ya kumwabudu ama ya kuomba, tunastahili kuomba tukiwa tumefanya nini? Katika kitabu cha Zaburi 95 mstari wa 6 inasema,
Inasema hivi, njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Kwa hivyo tunastahili kumwabudu Mungu tukiwa tumepiga Magoti.
magoti.
Na pia mafungu mengi yanatuonyesha hivyo ya kwamba tunastahili kumwabudu Mungu tukiwa tumepiga magoti. Na wale wanasoma roho ya unabii katika kitabu kinaitwa PR 208.1.1.2.3, hiyo yote nazungumzia kuhusu maombi, na anasema ya kwamba ni jambo la nini, la kumdhihaki Mungu, kumuomba Mungu tukiwa tumesimama ama isipokuwa, unajua kuna mahali naweza jikuta hauwezi, isipokuwa mahali ambapo haiwezekani kweli. Lakini ikiwa unajua kuna watu walisema haiwezekani, niliambia watu wengine wanapopewa nafasi ya pili huwa wanatumia nafasi ya pili, ama wakiwa wanapewa siku ya Sabato. Sasa wanaamkanga asubuhi na mapema, wanasukuma punda, anaanguka kwa shimo, wanashinda wakitoa. Si ndio wanafanyaga? Ama Friday jioni wana, hii nimeshinda nikitoa punda na ni yeye alisukuma.
Lakini wamegeuza punda kuwa biashara.
Exactly. Si ndio hiyo ndio sasa ndio punda hiyo yao. Wanasema ni punda. Na ndiye alisukuma ikaanguka. Sasa anapimianga punda haianguki from Sunday to Friday. Haianguki. Lakini ikifika Friday jioni, punda ilianguka bwana, nimeshinda nikitoa, ndiye aliangusha huyo. Kwa nini napimia Sabato kila wakati? Ni kwa sababu kulikuwa na option ambayo alifanya nini? Alipewa. Kwa hivyo tunapopewa pia na sisi option ya tunaweza simama. Ukienda kwa makanisa mengine sasa ni kusimama peke yake. Kwa nini? Na kwa sababu kuna hiyo option. Lakini tunaambiwa ya kwamba ile kinatakikana katika maombi ambayo iko na kichwa mbele za Mungu ni maombi ambayo tunapiga nini? Magoti. Kupiga magoti mbele za Mungu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mambo hayo katika ibada ndio naona ya kwamba ndio ya umuhimu sana katika ibada. Ya kwanza ni kuwa mtiifu. Ya pili kujitoa, na unapojitoa hata mali zako zinafanya nini? Zinafuata. Tunaelewana? Ya tatu ni uimbaji ambao uko na mpangilio. Ya mwisho ni maombi ambayo iko nafanya nini? Na pia katika ibada, jambo la mwisho nikimalizia juu ya masaa, jambo la mwisho, mavazi yana umuhimu katika ibada. Si ni vizuri kuelewa kujua hivyo? Mavazi yana umuhimu katika ibada? Ndio. Tunaona ya kwamba Katika maandiko mavazi inatajwa kama miungu mingine. Juu kitu ambacho unawekelea sana ama unakiona kikiwa cha maana sana kinaweza kuwa kama ni Mungu wa. Na Mungu anasema katika kitabu cha Sefania 2 mstari wa 11, miungu yote ni lazima ataiondoa. Yeye ndiye atabaki peke yake, miungu yote. Ndipo katika ibada tunapomrudia Mungu wa kweli, lazima turejeshe mavazi ambayo yanayostahili mbele za nani? Hebu soma hiyo Sefania 2:11 inasema.
Hii kitabu ni kile cha Sefania. Sefania 2:11. Inasema, Bwana atakuwa mwenye kuwatisha sana, kwa maana atawafisha kwa njaa miungu yote ya dunia, na watu watamsujudia yeye, kila mtu kutoka mahali pake.
Kwa hiyo Mungu ataiondoa miungu yote ya dunia
ya dunia
ili aweze kubaki peke yake. Na miungu hiyo anahitaji pia mavazi, mojawapo ikiwa ni miungu ambayo tunaiabudu. Na jambo la kushangaza, unajua Mungu amesema katika kitabu cha Kutoka 20 mstari 23, anasema tusichanganye kitu kingine katika ibada yake. Yeye tusimchanganye tunapomwabudu. Kama vile unaona Wakatoliki wana ile inaitwa nini? Rosary. Wanaabudu na ile rosary. Si tunaijua? Halo, si tunaijua? Anasema asichanganyishwe na kitu kingine kwa katika ibada. Kutoka 20:23 inasema, Kutoka 20:23 inasema,
Hii 20:23. Kitabu kile cha Kutoka inasema, inasema hivi, msifanye miungu mingine pamoja nami,
Tusifanye miungu mingine pamoja na nani?
Pamoja nami, miungu ya fedha, wala miungu ya dhahabu, msijifanyie.
Miungu ya fedha, wala miungu ya dhahabu Kwa hivyo tusifanye miungu mingine ya kumuomba Mungu nayo. Unakuta mtu ameenda kanisani lakini ako na miungu mingine yeye mwenyewe amevaa kwa mwili. Mungu hataki kuchanganywa. For example, tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo 35, tunaona nani alipoambiwa arejeshe madhabahu, kurejesha. Unajua tunaposema kumwabudu Mungu wa kweli, si ati Mungu huyo wa kweli hakuwa, na si njia ya kumwabudu huyo Mungu wa kweli haikuwa, ni sisi tuliondoke. Kwa hivyo sasa tunapoirejea njia ya kweli ama kurejesha ile madhabahu ya Mungu wa kweli, ni lazima tuiondoe miungu ambayo vitu ambavyo vinaenda kinyume na nani? Na Mungu. Kwa hivyo Yakobo, tunaona Yakobo aliita watu wa nyumba yake, akawaambia kitu cha kwanza ni nini waliambiwa waondoe? Hiyo 35 mstari wa kwanza.
Inasema hivi, Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli,
Mungu akamwambia Yakobo, ondoka upande mpaka Betheli,
ukakae huko ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutoa ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu,
Yakobo akawaambia ondoeni miungu migeni iliyo kati
iliyoko kwenu, mjisafishe mkabadili nguo zenu,
Kitu cha kwanza wabadili nini?
Nguo zao
Kwa hivyo nguo zinahitajika katika ibada.
Katika ibada. Tuondoke twende tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao,
Miungu migeni ilikuwa katika
mikononi mwao,
nini kinavaako kwa mikono? Endelea.
Na pete zilizokuwa masikioni mwao, Masikioni mwao, Miungu migeni.
Na pete zilizokuwa nini? Hiyo ni yote ni miungu migeni.
Hapo tuko wapi?
Genesis 35. 35 verse 1 to 5. Alafu kuna jambo lilifanyika. By the way, wacheni niwaambie. Hii ni siri. Nataka tuielewe leo. Na verse 5. Endelea hivyo, endelea bado maliza hiyo.
Inasema hivi, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu.
Hebu sikia, Yakobo hakusema, hakutafuta mtu mmoja amwambie nibebee hii. Tukifika huko tukimaliza kutoa nini ibada nitawarudishia. Alifanya nini?
Alizificha.
Kuzika. Si ni kweli? Katika Kikuyu inasema kuthika, ndivyo.
Na tunapozungumzia kuzika, tunaona ya kwamba pia nasi ni kwa nini tunaanzanga na ubatizo. Na unakuta watu wengine ikiwa kuna manywele anapomoa hiyo siku. Haya, mwingine akiwa na maizo mabango anapea mtu rafiki yake, anamwambia nishikie hizi, nikitoka ndani ya maji nirudishie. Zake amezika. Eh? Akiondoka si anaondoka nazo na anaendelea na vile alikuwa tu. Sasa huyo aliogelea, si ni kweli? Hakujua maana ya. Kwa maana tunaona huyo Yakobo alizika hizo vitu, hiyo miungu yote akazika. Na akawaambia sasa tutakuwa tunaendelea hivyo mpaka mwisho. Jambo la kushangaza ni ya kwamba verse 5 iko na fundisho hapo. Inatuonyeshanga ya kwamba walipofanya hayo mabadiliko yote, watu wa taifa hilo lote ambao walikuwa wamewazunguka hivyo walianza kutetemeka. Wakaelewa hawa watu wakiwa na uhusiano mzuri na Mungu, mambo yao imefanya nini? Imeharibika. Hebu soma verse 5.
Inasema, wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo.
Dunia haitaogopa sisi kwa kusema tu. Itaogopa wakati tutaanza kufanya nini? Tutaanza kuweka kwa matendo. Wataona ni kweli hao watu wako serious. Wataanza kumuogopa Mungu. Unajua naye Mungu atawafanya sasa waanze kuogopa. Hata atatutia nini? Atatuvika nini? Nini atatutia? Atatuvika utukufu wake. Si ni kweli? Ukute dunia imeanza kuogopa. Walianza kuogopa Yakobo. Walipoona Yakobo na familia yake, walianza kuogopa, wakajua hawa wakiwa wameshirikiana na huyo Mungu wa kweli, hapa si kuzuri. Kwa maana wanajua Mungu wa kweli ndiye mkuu kushinda miungu yote. Na mmefanya mapenzi yake na mkawa na ushirikiano na yeye, dunia yote ikaanza kufanya nini? Wale waliokuwa wamewazunguka wakaanza kutetemeka. Pia nasi tukitaka kutetemesha dunia, si kuongea tu. Wanasema hawa wanaongeanga na amani. Eh? Kuna mtu nilisikia akipeana hadithi anasema sungura. Unajua sungura? Alikuwa anaenda kwa duka, anauliza, uko na carrot? Kwa duka. Mwenye duka anamwambia, hapana, sina carrot. Kesho yake anakuja tena, ni kusumbua mwenye duka tu. Uko na carrot? Mwenye duka anamwambia, nimekuambia sina carrot. Tena siku ya tatu anakuja, uko na carrot? Si nilikwambia sina carrot? Akamwambia, wewe ukikuja hapa tena, akamwambia sungura, ukikuja hapa tena wewe, nitachukua nyundo nikupigilie msumari kwa kichwa. Alafu akaondoka. Sungura ikakuja kesho yake. Ziliambia sikuja hapa nitapigilia msumari kwa kichwa na nyundo. Akakuja akamuuliza, uko na nyundo? Hapana. Uko na msumari? Hapana. Basi uko na karoti. Unajua ni kwa nini alimuuliza tena uko na karoti? Kwa sababu alijua ile threat anamthreaten nayo hana. Sina mthreaten na nyundo na msumari na una. Kwa hivyo itakupigilia, kwa hivyo uko na karoti. Sasa nayo dunia ikigundua venye tunasema hatufanyi, tutadhihakiwa bwana. Tunaelewana? Lakini ikigundua ya kwamba vile tunavyosema tunafanya, kusema ukweli dunia itaogopa. Tutakuwa watu ambao wamesimamia Mungu kwa njia inayofanya nini? Inayostahili. Kwa hivyo tutakapobadili mienendo yetu, tubadili mavazi yetu yawe ya kiungu, ya kiungu vile Mungu anavyotaka, tumuimbie Mungu kwa njia inavyostahili, tumuombe kwa njia inavyostahili, kweli watu hao tutakuwa tumefanya ibada ambayo inakubalika mbele za nani?
Za Mungu.
Na itakuwa kando na ibada zingine zote ambayo kweli Mungu atasema hao watu wananiabudu kwa kicho ama kwa njia ambayo inastahili na kubalika. Tunaelewana wana wa Mungu? Kwa hivyo tunaona ya kwamba mavazi ni ya maana. Hata wana wa Israeli katika kitabu cha ni Kutoka 33 nadhania, inasema ya kwamba waliambiwa na Mungu waondoe hizo vitu, wavae mavazi mazuri. Katika kitabu cha Kutoka 33 nasema nini?
33.
Mstari wa 3.
Mstari wa 3
Na 4 inasema
Inasema hivi:
hadi 5.
Waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu nyinyi ni watu wenye shingo ngumu,
Nisiwaangamize.
nisiwaangamize nyinyi katika njia. Watu waliposikia habari hizo mbaya wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu, kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri, ili nipate kujua nitakalowatenda.
Mungu kabla wana wa Israeli wajaingia katika nchi ya Kanaani, aliwaambia wavue vitu vyao vya uzuri
Vya uzuri
ambavyo vyote walikuwa wamejipamba navyo. Juu walikuwa wamejifundisha mambo ya Wamisri. Tunaelewana? Ambayo ilikuwa ni kuvaa vile wanataka. Mungu akawaambia, mimi simtaingia hiyo nchi mkiwa namna hii. Lazima mvae vile inavyo, muwe watu ambao ni wazuri. Pia kabla hatujaingia nchi ambayo tunaelekea, ambayo Mungu ni ahadi yake, lazima tuweze kumrudia Mungu kwa njia ile inayostahili katika ibada ya kweli. Katika ibada ya nini? Ya kweli ambayo inamfurahisha Mungu, ambayo itakuwa kando na ibada ambazo zinazotolewa katika dunia ya sasa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wanawali si wanakuwa na shida sana. Ni vizuri katika kitabu cha Samueli wa pili wa kwanza 13:18 inasema nini?
Samueli wa kwanza 13 kumi na ngapi?
18 inasema
Inasema na kikosi kingine
wa pili
inasema hivi, Samueli wa pili 13 18 inasema
18. Mstari wa 13 nataka tusome kwa Kiswahili ndio Samueli wa pili 13:18.
Inasema hivi.
Stima imepotea.
Endelea.
Inasema naye alikuwa amevaa kanzu ndefu,
Naye alikuwa amevaa kanzu ndefu.
Kwa kuwa inasema kwa kuwa nguo hizo huvikwa binti za mfalme.
Hebu niwaulize, kanzu ndefu huvikwa binti za nani?
Wafalme.
Nyinyi ni binti za wafalme?
Kabisa.
Katika kitabu cha Petero wa pili wa kwanza 2 mstari wa 9 inasema, uone vile dunia binti za wafalme walikuwa wanavaa kanzu ndefu. Na sisi je, ikiwa sisi ni wa binti na ama sons and daughters wa Mungu wa mbinguni, na hao ni wa duniani walikuwa wanavaa hivyo, sisi tunastahili kuvaa aje? Ikiwa walikuwa wanavaa kanzu ndefu na ni wa duniani, na sisi wa mbinguni, na baba yetu ni wa mbinguni na ni mfalme. Nasema some.
Inasema bali nyinyi ni uzao mteule,
Bali ninyi ni uzao mteule,
ukuhani wa kifalme,
ukuhani wa
taifa takatifu.
Hata nilikuwa nataka hapo. Sisi ni ukuhani wa nini? Wa kifalme. Sisi wote watoto wa nani? Ni ngapi mstari wa, hebu angalia Korintho wa pili mstari wa 6 mstari wa 18. Sijui kama ndio hiyo. Nasema tutakuwa wana na binti zake.
Nitakuwa baba kwenu,
Nitakuwa baba kwenu, ni Mungu anasema,
nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike.
Nanyi mtakuwa wanangu wa kiume na wa Kwa hivyo sisi ni wana wa nani?
Wa kike.
Wa kiume na wa Binti za nani?
Wa kike.
Za nani? Binti za nani? Hapana, kuna jina nataka binti za nani? Binti za mfalme. Binti za mfalme. Nadhania ni hiyo imeisha. Eh? Kwa hivyo mi nashukuru na nadhania kwamba ni tumeweza kuelewa na hayo mambo machache ambayo nimeweza kuyafanya kwa summary. Kuna mtu ako na swali kama tuiweke wakati huu maombi masaa ya saa 8? Eh? By the way, msitake hawa wanini waondoke. Ikiwa uko na swali lolote, rafiki, swali lolote muulize. Isipojibika hapa ujue hakuna jibu. Tunaelewana? Msiwaogope. Muulize swali lolote lile ambalo unaona linastahili katika especially kwa imani. Unajua watu hawezi wakaenda pamoja bila kuwa na nini? Na kariko. Ndio. Lazima watu waweze kuwa na kariko, na kariko huko ni kupitia neno la Mungu niseme, si mimi niseme.